Tunaita Amazing Amaranthus. Mbegu hizi pia unaweza ukatumia kuweka kwenye chai, kwenye supu, ukapata vile virutubisho ambavyo vinatokana na huu mchicha.
Ni mchicha wa ajabu. Utafiti wa kisayansi umebaini kuwa mmea huu wa mchicha ni suluhisho jipya la udumavu wa afya wakiwemo watoto, ambapo mbegu zake ni lishe muhimu kwa mwili wa binadamu. Msimamizi wa kituo cha usambazaji wa teknolojia kanda ya Nyakabindi wilaya Bariadi mkoani Simiyu kutoka TARI, Isabela Mrema, amemweleza mwandishi wa habari wananchi wanapaswa kuchangamkia kulima mchicha huo unaoweza kuwainua pia kiuchumi.
Na tumeleta mbegu mpya ya mchicha unaitwa Akeri. Mchicha huu unatumika kwenye sehemu ya mbegu. Zile mbegu zinatumika kuchanganya kwenye nafaka zingine kwa ajili ya kutengeneza lishe. Lishe hii zinaweza kutumika kwa watoto wadogo, watu wazima, rika la kuingia kwenda kwenye, tunazungumzia vijana na wazee, kwa sababu kuna virutubisho ambavyo ni vya muhimu sana kwenye miili ya wanadamu au kwenye miili yetu sisi, kwenye mfumo wa uzazi. Mchicha huu unasaidia sana.
Ametoa wito kwa wananchi kufika kwenye maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika uwanja wa Nane Nane Nyakabindi, wilaya Bariadi mkoani Simiyu, ili kujifunza namna ya ulimaji na matumizi yake kwa afya za binadamu pamoja na biashara ya ndani na nje ya nchi.
Yaani mbegu hizi, yani tunahamasisha wakulima kuingia kwenye kilimo cha kulima mchicha huu kwa sababu kwanza kwenye ekari moja wanavuna kuanzia kilo 900 ekari moja. Na ni zao ambalo halina mambo mengi kwa sababu halishambuliwi na wadudu na halipatwi na magonjwa. Kwa hiyo mkulima anaweza kalima kwenye ekari moja anapata kilo 900 na anaweza kauza mbegu hizi kwa kutumia gramu. Kwa sasa hivi zinapatikana TARI.
Kwa upande wake, mtaalamu anayeshughulikia kilimo kutoka Jeshi la Magereza mkoa wa Simiyu Gwada Ayubu ametoa wito kwa jamii kutembelea maonesho ya Nane Nane Nyakabindi wilaya Bariadi ili kujifunza kilimo kipya cha mboga mboga kisichokuwa na gharama katika uendeshaji wake.
Ni bustani nzuri sana hizi kwa sababu hizi bustani hazina gharama kubwa kuziendesha. Ni za nyumbani pale pale, unaandaa mboga zako kama hivi, kuna sukuma wiki, figiri, michicha na mboga zingine zote zile. Bustani hizi ni simple mno namna ya kuziandaa. Mfano hapa kuna mfuko huu wa sulfate huu unauandaa, unaweka mchanga ndani yake. Baada ya hapo unaweka mbolea, unachanganya, unasia mboga zako zinastawi kwa ubora kabisa. Ni mboga ambazo zinakuwa hazina gharama kubwa, lakini pia ni mboga ambazo zinakuwa ni organic, hazitumii kemikali kubwa.
Ujio wa teknolojia mpya ya kilimo, uvuvi na ufugaji ni njia muhimu kwa wananchi kufikia mafanikio ya kukuza uchumi wao iwapo watapewa elimu sahihi na wao kuitumia kwa usahihi. Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.